Imani, amini kuwa kila ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake. Yohana sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 5. Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 na ule mstari wa 5.
Nitasoma. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka,
Endelea.
wala hakuna mmoja wenu aliyeuliza unakwenda wapi?
Maneno haya Yesu anaongea na wanafunzi wake,
Yes.
anamwambia lakini sasa naenda zangu kwake yeye aliyenituma. Manake ujio wa Yesu hakuja kwa kupenda yeye, amekuja akiwa ametumwa na Baba mbinguni, na alikuja kwa kazi maalum.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Na baada ya kuimaliza hiyo kazi, anawaambia wanafunzi wake, na sasa ninakwenda kwake yeye aliyenipeleka.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Lakini hamuulizi unakwenda wapi.
Ndio.
Soma pale.
Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aulizaye
Ndio. Wala hakuna hata mmoja anayeuliza unakwenda wapi,
unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo,
ila kwa sababu nimewaambia haya,
huzuni imejaa mioyoni mwenu.
ndani yenu tayari kuna huzuni imeingia.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Lakini mimi ninawaambia yaliyo ya kweli,
yafaa mimi niondoke,
inapaswa mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa maana mimi nisipoondoka.
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Aha, kwa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nimekuja hapa duniani kwa kazi maalum.
Yes. Ndio.
Najua mnanipenda, najua mnatamani niendelee kuwepo, lakini muda wa mimi kuwepo umeisha.
Ndio. Ndio.
Natakiwa nirudi kwa Baba aliyenituma.
Yes.
Na kama mimi nitaendelea kuwepo, yupo ambaye anastahili kukaa na nyinyi siku zote za maisha yenu.
Yes. Oh yes.
Huyo hatakuja kama mimi nikiwepo.
Ndio.
Lazima mimi niende ili yeye aje.
Amen. Hallelujah.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kuna vitu lazima viondoke ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako.
Yes. Amen.
Kuna mambo lazima uyaachilie ili Mungu apate nafasi ndani ya maisha yako.
Ndio. Yes.
Kuna vitu kama huwezi kuviachilia, huwezi kufanikiwa.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Chupa hii ikiwa imejaa, huwezi kuongeza kitu kingine.
Ndio. Kweli.
Ili uweze kuweka kitu lazima hii chupa iwe nyeupe.
Kweli.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Kuna mambo mengi ambayo mwanadamu unayapitia kwenye maisha yako.
Ndio.
Ni kweli unamuomba Mungu, lakini huna yule msaidizi wa kukusaidia kupush yale maombi yako yakafika yanakotaka kufika.
Yes. Yes. Kweli kabisa.
Hayupo.
Hayupo.
Na ndio maana wengi wanasema kama kuomba nimeomba sana, kama makanisani nimezunguka sana, kama sadaka nimetoa sana, lakini sioni mafanikio.
Ndio. Yes. Yes.
Shida sio sadaka, shida sio maombi, shida ni yule msaidizi wa kukusaidia kupush maombi yako yakaenda,
Ndio. Yes. Oh yes. Teach sai.
kuyasukuma maombi yako yakaenda.
Ndio.
Nisikilize, Danieli aliomba siku 21, lakini haikupaswa Ifike siku 21.
Ndio. Ndio.
Mungu aliachilia majibu siku ile ile ya kwanza alipoomba. Lakini Biblia inasema wakati malaika Gabrieli anashuka kushusha ile baraka kwa Danieli, kushusha majibu kwa Danieli, hapo katikati hapo kuna mkuu wa anga akasimama.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Akasema huyu aliyeko chini hatakiwi kupokea hiyo baraka.
Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo akasimama pale kati. Biblia inasema vita ikaanza kupiganwa pale. Siku ya kwanza wanashindana, malaika anasema napeleka, yule mkuu wa anga anasema hapana, hapa hautapita, maana ukipeleka hiyo baraka kuna watu wako kule chini watapata shida, na wale wajumbe mimi ndio nimewaweka, Na wale watu kule chini nimewaweka.
Yes. Yes.
Aha, kumbe kuna watu wapo wametumwa ili wakuzuie, Na kuna mkuu wa anga amekaa pale kuhakikisha haubarikiwi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa unaweza ukapewa nafasi ya kuomba, Lakini yupo atakayezuia maombi yako ili asifike.
Ndiyo. Amina.
Hawa wa chini chini unaweza ukawashinda. Unanielewa vizuri?
Amen.
Wachawi wanaokuja nyumbani kwako unaweza ukawashinda kwa chumvi ya maombi, unaweza ukawashinda kwa mafuta, unaweza ukawashinda kwa ufunuo wa kubeba udongo, unaweza ukawashinda kwa namna yoyote ile.
Yes. Ndiyo.
Na ukiwashinda hao utakuwa na uwezo wa kuomba.
Yes.
Sawa, unaomba, lakini yupo mwingine mkuu wa anga amesimama pale, kazi yake ni kuzuia yale maombi yako yasipasue anga, yasiende.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Na mtu ambaye anaweza kukusaidia ili maombi yako yakapasua ni yule msaidizi ambaye anaitwa Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Aha.
Yeye mwenyewe atashuka, ataibeba ile package.
Yes. Ndiyo.
Wakati mkuu wa anga anashangaa, anaona wewe unabarikiwa, na hatajua hiyo baraka imetoka wapi.
Yes. Yes. Ndiyo.
Kumbe yuko msaidizi amekusaidia.
Yes. Danieli sura ya 10 kuanzia 12.
Soma pale.
Kitabu cha Danieli sura ya 10 kuanzia 12.
Ndio.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, Ndio. Maneno yako yalisikiwa tangu siku ya kwanza. Inawezekana toka siku ya kwanza unakanyaga kwenye hii madhabahu, ulipofika hapa ukasema hakika hapa Mungu yupo na imani yangu ninaiweka hapa, ninaamini nitabarikiwa. Siku hiyo hiyo wale wa pembeni wakasema huyu hatumuwezi tena, huyu ni wa viwango vingine, huyu ameshakuwa wa moto.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kadri unavyoomba unaona matokeo hayaji kwa wakati.
Yes. Aha.
Kuna vitu vinachelewa, hata kama vinaenda, lakini vinaenda kwa unyonge, wala haviendi vikiwa vimechangamka.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Ni kwa sababu maombi yako kuna anga limezuia.
Ndiyo, power.
Kama kuna mkuu wa anga amezuia maisha yako leo, yatafunguliwa katika jina.
Oh yes.
Soma pale mtoto wangu.
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Ndiyo. Yalisikiwa, Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Lakini mkuu wa wafalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
alinipinga siku 21.
Alinipinga pale juu siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli,
Ehe. Tazama Mikaeli,
mmoja wa hao wakuu wa mbele,
mmoja wa hao wakuu kule mbinguni, akashuka kumsaidia,
akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Akamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi.
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho.
Ehe. Pigie Yesu makofi na vigeregere tena.
Haleluya.
Kuna maombi Danieli aliyaomba na akataraji kupata taarifa kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Na ile taarifa Mungu alipoituma kwa malaika Gabrieli, akamwambia nenda umfikishie. Unajua malaika Gabrieli ni malaika wa habari njema.
Yes.
Halo, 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 halo.
Halo, halo.
Na nimesema mwezi wa 6 ni mwezi wa habari Sema amen.
njema. Amen.
Huyu malaika Gabrieli ndo analetaga habari njema kwenye maisha yako.
Yes.
Kama ulikuwa hujui, anayefanya kazi mpaka leo na mpaka kesho kwenye maisha yako kuleta habari njema ni malaika Gabrieli.
Ndio. Gabriel. Amina.
Naongea na watu hapa.
Yes, sir.
Naongea na watu hapa. Kwa hiyo malaika Gabrieli anamwambia Danieli, toka siku ya kwanza umeomba, nimepewa package nikuletee, lakini nilipofika hapo kati nikakutana na mkuu wa falme za Uajemi, akaanza kushindana na mimi. Na wakati unazidi kuomba, Mungu akasikia tena maombi yako, akaanza kutazama, mbona kumbariki nimeshambariki, mbona kumjibu nimeshamjibu, mbona kumponya nimeshamponya, mbona kumfungua nimeshamfungua, mbona ile kazi nimeshaiachilia, mbona ile ndoa yake tayari imekuja, kwa nini anaendelea kulia?
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Teach side.
Mungu alipotazama akaona vita, akaona sasa Mikaeli sio malaika, huyu Gabrieli sio malaika wa vita, yeye ni mbeba taarifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye alichokuwa anapambana ni kuing'ang'ania ile taarifa isije ikatoka kwenye mikono yake, mpaka hakikishe inafika mahali ambapo anatakiwa aifikishe.
Ndio. Yes. Kupeleka.
Kwa yule mkuu wa Uajemi akawa anamzuia, anataka kupita huku, anamwambia huku haupiti, akienda huku anamwambia huku huendi.
Amen.
Siku zinaenda, siku zinaisha, huyu muombaji anazidi kuomba.
Yes. Yes.
Danieli anaendelea kupiga magoti, anajua iko saa Mungu atasikia, iko saa Mungu atajibu.
Yes. Ndio. Oh yes.
Lakini nataka nikwambie, haijalishi umeomba miaka 3, haijalishi umeomba miaka 4, yuko malaika Mikaeli atashuka kupambana na mkuu wa Uajemi.
Preach. Preach side. Yes. Yes. Yes.
Roho Mtakatifu na yeye atashuka ili aachilie habari njema kwako, ili aachilie baraka kwako, ili aachilie muujiza kwako.
Ndio. Oh. Oh yes. Oh yes.
Sema amina tena ya imani.
Amen. Preach side, Daddy.
Vita vikapiganwa, malaika Mikaeli akashuka. Aliposhuka akamkamata mkuu wa Uajemi, akamwambia, huyo unayepigana naye sio levo yako, sio levo yako, levo yako ni mimi niliyemkamata shetani kwenye kiti chake cha enzi mbinguni, nikamsambaratisha na mahali pake hapakuonekana.
Kweli. Ndio. Ni mimi. Yes. Aha. Yes.
Wewe ndiyo tunafaa kupambana hapa.
Ndio.
Na mimi nakwambia hayo mateso umepambana nayo, leo tutamwita Roho Mtakatifu ashuke juu ya maisha ya kwako, ashuke juu ya maisha ya kwako, atengeneze njia moja kwa moja.
Yes. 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 Amen. Amen.
Baraka yako ishuke moja kwa moja, muujiza wako ushuke moja kwa moja, neema yako ishuke moja kwa moja mpaka kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Oh yes. Power. Preach side.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Vita ikapigwa pale kirikiti mpaka huyu malaika Gabrieli anashuka, anamwambia Danieli, anamwambia nimetoka, nimefika hapa, lakini hapo juu vumbi linatimka, kuna vita inaendelea. Lakini wakati huo Danieli, amani imepatikana tayari, uhuru umetangazwa. Na mimi nataka nikwambie, hiyo vita sio ya kwako.
Yes. Yes.
Leo Mungu atashughulika na hiyo vita ya kwako.
Prophesy. Yes. Yes.
Wako malaika watashughulika, na Roho Mtakatifu anashuka.
Yes. Amen.
Hatashuka peke yake, atashuka na malaika watakaoshughulika na vita unayoipitia, watakaoshughulika na mateso unayoyapitia, watakaoshughulika na mzigo unaopitia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Ndio. Oh yes. Power.
Sema amina tena.
Amen. Preach side, Daddy.
Hello.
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 Soma pale kwenye Yohana. Wako malaika watashuka kwako, kwako, kwako. Habari njema zitashuka.
Amen.
Habari leo kuna watu wataisikia sauti ya Mungu. Kuna watu hawajawahi sikia sauti ya Mungu. Kuna watu wataisikia sauti ya Mungu.
Yes.
Utamsikia Mungu akisema na wewe.
I receive.
Maana kuna watu wamewekewa kukuzuilia usisikie sauti ya Mungu.
Ndio. Yes.
Leo sauti ya Mungu utaisikia.
Yes.
Sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay. I'm ready to hear.
Soma pale.
16 Yohana mstari wa 5.
Ndio.
Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Naenda kwake yeye aliyenipeleka.
Wala hakuna mmoja wenu aulizaye, unakwenda wapi?
Wala hakuna mmoja wenu aulizaye, Unakwenda wapi Yesu?
Ila kwa sababu nimewaambia hayo.
Najua mmedhoofika, mmeshindwa hata kuuliza swali, mmeshindwa kufanya chochote, ni kwa sababu nimewaambia naondoka.
Huzuni imejaa mioyoni mwenu.
Kwa hiyo mioyo yenu imejaa na huzuni kubwa.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
Lakini mimi ninawapa ukweli halisi ulivyo.
Yafaa ninyi mimi niondoke.
Inanifaa mimi niende.
Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Maana mimi nisipoondoka, Huyo msaidizi kwenu hatakuja.
Bali mimi nikienda zangu, nitampeleka kwenu.
Lakini mimi nikienda zangu, Nitamwambia aje kwenu.
Naye akisha kuja,
Na yeye huyo msaidizi akisha kuja,
huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Huyo atauhakikishia. Neno kukuhakikishia maana yake ni nini? Kukupa uhakika wa kile unachokitaka.
Oh yes.
Anakuja kuthibitisha.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Roho Mtakatifu atakuja kuthibitisha.
Yes.
Kwamba hata kama ulilia utacheka.
Aha.
Hata kama ulipitia magumu, magumu yataisha.
Ndio.
Hata kama ni mgonjwa utapona.
Oh yes.
Leo kuna watu wataisikia sauti ya huyo msaidizi.
I receive.
Kuna watu wataisikia sauti.
Amen.
Kuna watu wataisikia sauti.
I'm ready.
Na hiyo sauti ikisikika kwa masikio yako, elewa tayari muujiza wako umekuja.
Oh yes. Glory. Power.
Soma pale.
Naye akisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu
Naye akisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki, Na hukumu.
kwa habari ya dhambi, na haki, na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa habari ya dhambi, Kwa sababu hawamwamini Yesu.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda kwa Baba, Wala hamtaniona tena.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu,
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu
amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa. Pigie Yesu makofi tena. Kuna habari tatu ambazo malaika watashuka na Roho Mtakatifu.
Yes.
Kama ni habari ya hukumu, yule aliyewashtaki ninyi, yule aliyeachilia magonjwa juu yenu, yule aliyetamka mabaya juu yenu, habari atakayokuja nayo, kwamba huyo tayari ameshahukumiwa.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Huna haja ya kupambana naye tena.
Yes.
Wewe jukumu lako ni kumwamini Baba, maana huyo tayari ameshahukumiwa.
Power. Oh yes.
Hayupo tena kwenye maisha yako.
Oh yes.
Huna sababu ya kumfikiria.
Ndio.
Huna sababu ya kumuwaza.
Oh yes. Power.
Kuna watu leo bado wanawaza kuogopa kurogwa. Na watu leo bado wanawaza kuogopa kunenewa maneno mabaya.
Ndio.
Nisikilize.
Yes, Dad.
Mkuu wa giza kazi yake ni kwenda kinyume na kile ambacho Mungu amekikusudia kwako.
Yes. Kweli.
Na ndio andiko linasema huyo msiogope juu yake, maana tayari ameshahukumiwa.
Yes. Yes.
Habari ya huyo mtu iko kwenye mikono ya Mungu.
Amina.
Tayari amekwisha kuhukumiwa.
Amen.
Tayari ameingia kwenye hatia.
Oh, yes.
Yeyote, na ndio maana nasema yeyote, yeyote yule, yeyote yule atakayemgusa mtu wa Mungu wa bonde la ishara na miujiza, tayari amekwisha kuhukumiwa.
Yes. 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 Ndio. Yes. Power.
Huyo anatangaza vita na Mungu wako.
Oh yes.
Huyo anatangaza vita na Yesu wako.
Yes.
Huyo anatangaza vita na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sema amina tena ya imani kama unaelewa.
Amen.
Hello.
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 Yeyote yule atakayegusa maisha yako, elewa, anatangaza vita na Mungu.
Yes, Daddy. Ndio. Kweli.
Anatangaza vita na Mungu.
Yes.
Maana huyo hajajua anayemsaidia kazi tayari ameshahukumiwa.
Power. Glory, glory. Teach side, Daddy.
Yesu alipokufa pale msalabani, Hakwenda kuzimu kutembea.
Ndio.
Alikwenda kuzimu kufanya kazi.
Kweli.
Na ndio maana anasema nimeshuka mpaka kuzimu.
Yes.
Kumnyang'anya shetani.
Ndio.
Funguo za mamlaka.
Yes.
Maana yake kuna mamlaka ilikuwa juu ya kwako.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa na mamlaka juu ya maisha yako.
Oh yes.
Lakini Yesu ameshuka mpaka kule.
Oh yes.
Amemnyang'anya funguo za mamlaka.
Yes.
Kwa hiyo shetani hana mamlaka yoyote juu ya maisha yako.
Power.
Leo Mungu afungue masikio yako.
I receive.
Leo Mungu afungue moyo wako.
Napokea.
Leo Mungu afungue akili yako.
Napokea.
Roho Mtakatifu aingie ndani yako.
I receive. Teach side, Daddy.
Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi.
Oh yes.
Ukimuelewa Mungu, na kumuelewa vizuri, utafanikiwa mpaka ushangae.
yes, yes, Amina.
Unanielewa vizuri?
Yes, Daddy.
Unanielewa?
Yes, Daddy.
Yesu kuzimu hakwenda kutembea. Alienda kunyang'anya mamlaka.
Yes.
Na akasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Unanielewa vizuri?
Yes.
Mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Maana yake duniani nitakuwa mfalme, na mbinguni ni Baba Mungu mwenye nguvu.
yes, oh, yes, Oh yes, glory.
Inatimia lile neno Isaya alilinabii akasema, huyo anayezaliwa ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu.
Ndio. yes, Yes, power.
Ufalme wake hauna mwanzo wala mwisho. Yeye ni Alfa na Omega.
Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Na ndio maana kwenye mafundisho Yesu anawaambia aminini, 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 aminini.
Yes.
Nawaambia mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupita kwangu.
yes, Yes.
Maana yake ukimwamini Kristo unampokea Roho Mtakatifu.
Yes.
Yeye atabeba mahitaji yako, kukuconnect na Mungu, na huyo ndiye atakayekupa habari njema za maisha yako.
yes, yes, Amina. Power.
Sema amen.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Bado akasema bali wote waliompokea, amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
yes, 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 Power. Glory.
Wewe uliyeko hapa, umepewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu.
yes Daddy, oh yes, ndio Power. Hallelujah.
Wewe sio mwana wa ulimwengu huu.
Oh yes.
Wewe ni mwana wa Mungu. Na Yesu anaposema na wewe leo, hasemi na wewe kama mpagani.
Yes.
Anasema na wewe kama mwana wa Mungu. Anaongea na wewe kama mtoto wa Mungu. Sema amen.
Amina.
Maana anasema kuna wengine wana masikio hawasikii.
Yes.
Wana macho lakini hawaoni. Ila wamefichwa wasiyaone hayo, maana wao sio wana wa ufalme.
yes, Yes. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Soma pale.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio Watoto wa Mungu
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio Jina lake.
jina lake. Waliozaliwa si kwa damu,
waliozaliwa si kwa tumbo la baba na mama,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu, Bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu. Yes.
Sema amina tena. Kuna watu wanaweza wakakushangaa, hey, unamuita Tetemeko baba, unamuitia baba. Huyu baba gani? Mbona mdogo? We mtu mzima unamuita baba. Hakuzaliwa kwa mwili.
Yes.
Wewe umezaliwa kwa roho.
Yes.
Unapomuita mchungaji wako baba, imaanisha alikuzaa kwa mwili. Kuzaa kwa mwili ni mapenzi ya baba, na mama.
yes, Ndio.
Lakini habari ya kiroho ni mapenzi ya Mungu mwenyewe juu ya maisha ya kwako. Wewe ulipolisikia neno, ukaliamini neno, hapo unazaliwa, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita.
Hallelujah, glory. Chapia Mungu makofi.
Kuna mambo ya kale umetoka nayo kwenye mizimu ya kwenu.
Yes. Yes.
Baba yako na mama yako wameshindwa kukutoa.
Ndio.
Wameshindwa kukuhamisha huko.
Yes.
Hayo mambo ya kale mlizaliwa nayo.
Ndio.
Wengine mnasemaga tuna dhambi za asili toka tumezaliwa. Wewe unafikiri anayeweza kuziondoa hizo ni baba yako mzazi?
Hapana.
Hapana.
Yes.
Lazima ukutane na mpakwa mafuta wa Bwana.
Oh, yes.
Ahakikishe anakuzaa upya, anakutengeneza upya, anakutenga na hayo maagano ya kwenu. Na ndio maana nasema bali wote waliompokea. Kwa nini asiseme watu wote wenye mwili mmefanyika kuwa wana wa mfalme? Lazima kuwe na tofauti. Wote waliompokea ndio waliopewa uwezo. Kama unataka uwezo wa Roho Mtakatifu, mpokee, muamini Kristo kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Muamini Mungu wa bonde la ishara na miujiza, na baraka hizi zitafuatana, na muujiza huu utafuatana, na neema hii itafuatana. Sema amina kama unaelewa mwanangu.
Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
Hey!
Yohana 3 mstari wa 4.
Soma.
Yesu, sorry, mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia.
Yesu akajibu akamwambia, Amini amini nakwambia.
Amini amini nakwambia. Mtu asipozaliwa mara ya pili.
Mtu asipozaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Wewe hapo umezaliwa na baba yako na mama yako. Na ndio maana hufanani na mimi.
Kweli.
Hata kama unaniita baba hufanani na mimi.
Yes.
Ila mimi na wewe tutafanana kiroho.
Yes.
Kiroho wewe ni wa kwangu.
Ndio.
Na ndio maana hata shetani akikutazama, hata kuona wewe ataniona mimi ndani yako.
Oh yes.
Hata hujaelewa bado, hujaelewa.
Go deeper. You are going deeper, Daddy.
Unaweza pita mahali ukashangaa wakasema huyu kama asingelikuwa tetemeko, tungeshamuua.
Yes.
Huyu kama asingekuwa yule mchungaji wake tungeshamuondoa.
Yes.
Huyu hey.
Hey.
Ni kwa nini yanatokea hayo? Ni kwa sababu mimi nimekuzaa wewe kiroho.
Yes. Pa, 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 power. Go deeper. Yes.
Unanielewa? Unanielewa?
Ndio.
Ni mfupi mweusi sawa.
Yes.
Lakini kiroho ni baba yako.
Sana.
Nimekuzaa.
Power. Glory to Jesus.
Yesu anawaambia wanafunzi, amini amini nawaambia, usipozaliwa mara ya pili
hauwezi kuona ufalme wa Mungu.
Huwezi kuona baraka.
Ndio.
Huwezi kuona muujiza.
Ndio.
Huwezi kuona uponyaji.
Ndio.
Na ndio maana nikakwambia achana na maneno ya watu kuwanyoshea vidole watumishi wa Mungu.
Oh yes.
Hao ndio watakao kuzaa wewe mara ya pili.
Yes.
Yesu mwenyewe anathibitisha, sio mtume. Yesu ndiye anathibitisha. Usipozaliwa mara ya pili, huwezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio, Preach inside. Go deeper.
Hili neno Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na watoza ushuru wakachanganyikiwa.
Ndio.
Wakasema inawezekanaje? Inawezekanaje sisi na ndevu zetu, sisi na elimu zetu, sisi na cheo chetu, tuzaliwe tena mara ya pili?
Ndio. Ndio.
Yesu akasema hapo nimewapiga bao la kisigino.
Yes.
Wenye hekima ya kimungu ndio wataelewa.
Oh, yes.
Lakini nyinyi msiostahili kuelewa, endeleeni kubaki hivyo hivyo.
Ndio.
Wewe uliyeko mahali hapa umeelewa.
Oh, yes.
Wewe uliyeko mahali hapa unamuelewa Mungu.
Ndio.
Nasema ukafanikiwe sana katika jina la Yesu.
I receive.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia, Aya, mtu ameshazaliwa kama mzee wangu pale, anawezaje kuzaliwa tena?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Anaweza kurudi kuwa mimba tena akazaliwa?
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Yesu akajibu, amini amini nakwambia Nikodemo,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
kwa maji na Hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Kilichozaliwa kwa mwili ni nini?
Na, ni mwili. Na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Na kilichozaliwa kwa Roho ni nini?
Ni roho.
Wewe unaishi maisha ya mwilini. Umeteswa kwa sababu ulikuwa unaishi maisha ya Ulikuwa huna maisha ya kiroho.
mwilini. Kweli.
Na ninakwambia adui kabla hajapambana na wewe kimwili, lazima apambane na wewe kiroho kwanza.
Yes. Very true. Very true. Tupe mifupa.
Shetani hawezi akakurupuka.
Yes.
Wangapi mshaenda kwa mganga kumloga mtu? Mtajifanya hamjawahi kwenda. Ukienda kwa mganga, for example, nataka nimloge huyu.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Nataka nimloge Kitu cha kwanza mganga atafanya, atasema ngoja kwanza tuangalie nyota yake.
huyo. Yes.
Tuangalie ulinzi wake.
Aha.
Ana nguvu kiasi gani?
Yes.
Je, hiki tunachotaka kufanya kitaenda au hakiendi?
Ehe.
Sasa anapokagua, usifikiri anakagua mwilini, anaangalia kiroho.
Yes.
Huyu mtu ana nguvu gani kwenye ulimwengu wa roho?
Power.
Sio mwilini.
Ndio.
Mwilini huyu unampa hata sumu ya panya anakufa.
Kweli.
Uhangaike hiyo yote ya kazi gani?
Hapo sasa. Go deeper, daddy.
Hata ugonjwa unaokuja hauji kimwili mwili tu.
Kweli.
Unatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Kisha unaagizwa uje kwenye ulimwengu Wa mwili.
Ndio. wa mwili.
Watu wakikuona waseme hii ni ngonjwa.
Power. Aha.
Kuna watu wananielewa.
Nakuelewa daddy.
Kuna watu wananielewa vizuri.
Yes sir.
Kuna watu wananielewa.
Yes sir.
Na ndio maana Yesu akasema usipozaliwa kwa roho, ufalme wa mbinguni Ni ngumu.
hautaingia. Yes.
Maana yake si ufalme wa mbinguni tu, na baraka za duniani hamna.
Kweli. Power.
Utanyeshewa mvua kama wachawi wengine. Lakini ile neema ya kuwa mwana wa Mungu.
Yes.
Bali wote waliompokea aliwepa uwezo wa kufanyika watoto Hiyo neema hutaipata.
wa Mungu. Kweli. Tufundishe daddy.
Yaani wewe utaishia kwenye ile sala, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama Utupe leo riziki Riziki ya kila siku, mpaka wachawi wanakula ugali kila siku.
mbinguni. yetu. Hapo sasa.
Wangekuwa wali si wangesha kufa.
Kweli. Pigia Bwana makofi. Ehe.